Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Somo letu ni juu ya jinsi ya kumtambua mtu mwenye ukimwi. Mabadiliko yanayoweza kutokea katika mwili wa mtu mwenye ukimwi baada ya virusi kuangamiza walinzi, yaani chembechembe hai nyeupe za damu, mwili huambatana na upungufu wa kinga ya mwili, hivyo huwa rahisi mtu yeyote kumtambua mtu huyo. Vitu vya msingi ambavyo yakupasa kuvijua ama dalili za mtu mwenye ukimwi ni kama ifuatavyo. Moja, mwili wake uzoofu na kupungua uzito kwa asilimia 10 au zaidi. Mbili, homa za mara kwa mara humkumba. Tatu, huharisha mfululizo kwa zaidi ya wiki 4. Nne, vidonda sehemu za siri na mdomoni. Tano, kuvimba tezi. Sita, majipu mwili mzima. Saba, saratani ya ngozi. Nane, utando mweupe mdomoni. Tisa, ukurutu usoni, shingoni na sehemu zingine mwilini. 10 ni ugonjwa wa ngozi. Kwa kumtazama mtu mwenye dalili kama hizi, ni rahisi sana kumtambua ya kwamba ana ukimwi. Lakini jambo kubwa la kukumbuka ni kwamba si kila mtu mwenye utando mweupe mdomoni maana yake ana ukimwi. Si kila mtu ambaye anaharisha maana yake ana ukimwi, na matatizo mengineo kama hayo. Na huwezi kumpima mtu kwa macho ya kwamba ana ugonjwa wa ukimwi. Kipimo cha uhakika kumtambua mtu kwamba ana ugonjwa wa ukimwi ni kwenda hospitalini na kupima damu zenu, especially mtu ule ambaye unapenda aje awe mkeo au mmeo, kwani pasipo kufanya hivyo kuna wengineo wameshaanza kutumia dawa, wana miili yenye afya bora, kwa macho huwezi kabisa kumtambua. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.